Kuna michezo mingi sana duniani ambayo imekuwa ikiacha midomo wazi ya watu ambao wanaiona, na michezo hii imekuwa ikitofautiana kutokana na kanuni na taratibu za nchi, lakini pia na utamaduni wa nchi husika. Sasa katika michezo ambayo imekuwa ikiwashangaza watu ni huu mchezo, na mara nyingi umekuwa ukifanyika kwenye siku inayoitwa Mud Day. Kama unafahamu, mud kwa Kiingereza ni matope. Kwa hiyo siku hiyo kunakuwa Mud Day ni siku ambayo watu wanakutana kwenye madimbwi makubwa sana ya matope na wanacheza, wanaingia, wanakimbizana, wanafanya mbio za kila aina, wanafanya kama mieleka na mashindano mbalimbali ndani ya matope hayo bila kujali kuchafuka wala kujali chochote. Na mchezo huu mara ya kwanza ulikuwa ukitumika sana huko maeneo ya Uingereza pamoja na nchi za Ulaya, kwa watoto ambao walikuwa wanapelekwa kwenye matope hivyo ili kuweza kufurahia nature, yani kufurahia uasilia wa duniani, yani kufurahia vitu asili vya duniani pamoja na matope. Yani wanaamini kabisa kuna uasili wa dunia, kuna nature katika matope, na watoto hawa walikuwa wakipelekwa na wakienda kucheza katika matope hayo, lakini wakubwa wakaona no, hii sio ya kitoto pekee, wakaamua na wao kujiingiza katika mchezo huu hapo. Kwa hiyo wakubwa mbalimbali wamekuwa wakiingia kwenye matope wakikaa, na sehemu zingine wamekuwa wakiingia kwenye matope ambayo yanasadikika kung'arisha ngozi au kutibu magonjwa ya ngozi. Lakini kumekuwa na tofauti mbalimbali za michezo hii hapo. Wengine wamekuwa wakiingia katika mashindano kama hayo kufanya mbio, na wengine wamekuwa wakiingia katika matope hayo wakiwa wamevaa nguo fulani hivi za kimitego, na hii michezo hiyo wanakuwa watoto hawaendi mara nyingi, wanakuwa wameenda watu wazima tu, kama unavyoona kina dada hapo wamevaa vizuri bikinis, wamependeza sana kwenye nini, lakini wanachokifanya hapo ni kuingia kwenye matope na kuanza kucheza. Na michezo hii bado haijaingia maeneo ya Afrika, na ikiingia itakuwa ni balaa, maanake inaonekana ni mchezo unaovutia sana. So toa comment yako kutokana na mchezo huu wa Mud Day, lakini pia usiache kusubscribe kwa kupata habari.